Ekaristi takatifu au sakramenti ya sadaka. Sakramenti ya sadaka, katekisimu inasema ni shukrani. Ndani yake kuna mambo makubwa matatu. Kwa wale wasiojua, kuna mambo makubwa matatu. Kwa sisi Wakatoliki, unapoizungumzia Ekaristi takatifu unaangalia mambo makubwa matatu, na haya matatu ndiyo yanayobeba neno moja tu la Ekaristi. Shukrani, andika hayo maneno: shukrani, kumbukumbu na uwepo. Mambo matatu hayo: shukrani, kumbukumbu na uwepo. Thanksgiving, commemoration and presence. Kwa mambo matatu hayo. Kwa hiyo ukiyabeba haya matatu, thanksgiving, commemoration and presence, shukrani, kumbukumbu na uwepo, hayo matatu ndio yanayotengeneza neno moja linaitwa Ekaristi takatifu. Neno Ekaristi lenyewe linatokana na neno la Kigiriki eukaristein, ikimaanisha shukrani kuu kwa Mungu. Kwa hiyo ni ishara ya wazi unapoona tumeweka Yesu wa Ekaristi mahali pake kwenye chombo chake ambayo tunaita monstrant, kile chombo cha uonyesho ambacho mtakiona hapo baadaye kwa wale wasiojua. Maana yake tunaadhimisha hayo mambo matatu. Mambo mangapi jamani?
Matatu.
Mkutano mzima mambo mangapi?
Matatu.
La kwanza nini?
Shukrani, kumbukumbu, uwepo, Ekaristi, uwepo wa Yesu,
Ya pili nini? Ya tatu uwepo wa nani sasa? Sio Ekaristi. Uwepo wa Yesu ndani ya maumbo ya mkate. Sasa ukiishia kuangalia tu monstrant na ule mkate wenyewe, utaishia kusema ni vitu vya kawaida. Sisi Wakatoliki zile ni ishara ya wazi inayoonekana kwa macho ikiwakilisha hayo mambo matatu. Mambo mangapi jamani? Matatu. La kwanza nini? Shukrani. Ya pili nini? Kumbukumbu. Ya tatu nini? Uwepo. Kwamba ni shukrani kwa Mungu kwa kutuumba, kwa kutuokoa na kwa kututakasa. Mambo mangapi hapo? Shukrani kwa Utatu Mtakatifu, labda ndio jina rahisi unaweza kuelewa. Maana yake tunamshukuru Mungu Baba katika nafsi ya kwanza ya Mungu aliyetuumba kwa sura na mfano wake. Tunamshukuru Mungu Mwana katika nafsi ya pili ya Mungu kwa kutukomboa msalabani. Na tunamshukuru Mungu Roho Mtakatifu katika nafsi ya tatu kwa kututakasa. Kwa tunashukuru Utatu Mtakatifu kwa kutuumba, kutukomboa na kufanya nini jamani? Na kututakasa. Hivi kwa sababu hizo tatu, kuumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, kukombolewa kwa damu ya mwanakondoo msalabani na kujazwa Roho Mtakatifu akaendelea kukutakasa, unakosaje sababu ya kumshukuru Mungu? Kwa hiyo unapoiona Ekaristi takatifu katika chombo chake cha uonyesho, monstrant, maana yake tunaadhimisha hayo. Sio swala la lile umbo la mkate unaloliona la kibinadamu. Pale tayari tunakumbuka hayo mambo matatu, na hivyo tunamshukuru Mungu. Inapokuja swala la kumbukumbu sasa, tunakumbuka jinsi Mungu alivyotuumba akatukomboa na akatujaza Roho yake Mtakatifu. Lakini tunakumbuka tendo kubwa la ukombozi pale msalabani ambalo sasa ni endelevu katika maumbo ya mkate. Kwa sisi Wakatoliki tunaposali misa takatifu Tendo linalofanya mageuzo ni Kristo kwa mara nyingine tena anamwaga damu yake msalabani kutukomboa. Ndio maana tunapiga magoti kwa sababu tunakombolewa tena. Na ndio maana sisi Wakatoliki wanasema misa takatifu ndiyo sala kubwa kuliko zote. Sala nyingine zote zinaelekea hapo. Kwa nini? Kwa sababu zinaelekea kwa mkombozi mwenyewe. Kwa sababu maombi mengine yote bila kujali dhehebu huwa tunahitimisha, tunasema tunaomba hayo kwa jina la nani jamani? La Yesu. Kwa ndio kilele cha sala zote pale. Kwa hiyo, na hayo sio maneno yangu, unayapata kwenye ukurasa wa 324 wa Katekisimu ya Kanisa Katoliki. Ukurasa wa 324 unaeleza hayo niliyotoka kukwambia. Shida zako asha zimuwe tayari kila mahala. Yesu anapomaliza kupita, asha saidia hapa mbele haraka sana. Hapo nyuma ya masista haraka sana. Yes. Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1358 inaeleza kwamba Ekaristi iangaliwe kama ifuatavyo. Ekaristi takatifu inaangaliwa kwa mujibu wa 1358, inaangaliwa katika maeneo matatu kama tulivyosema. Moja, andika kabisa hapo. Moja, tendo la shukrani na masifu kwa Baba. Nataka tuhitimishe hapo afu tusome Injili kidogo, alafu tujiandae kupokea, kwa sababu kabla ya saa 10 tunatakiwa tuwe tunamkaribisha Yesu kwenye viwanja hivi kwa mashangilio makubwa kabisa. 1358 anasema Ekaristi iangaliwe katika sura zifuatazo au katika hali ifuatavyo. Moja, tendo la shukrani na masifu kwa Baba. Tendo la shukrani na masifu kwa Baba, nilikuwa nimeshawaambia tayari. Tendo la shukrani na masifu kwa Baba. Pili, Ekaristi takatifu iangaliwe kama kumbukumbu ya sadaka ya Kristo na ya mwili wake. Kama kumbukumbu ya sadaka ya Kristo na ya mwili wake. Iangaliwe kama kumbukumbu ya sadaka ya Kristo na ya mwili wake. Ekaristi takatifu iangaliwe kama kumbukumbu ya sadaka ya Kristo na ya mwili wake. Alafu namba tatu na ya mwisho, Ekaristi takatifu iangaliwe kama uwepo wa Kristo kwa uweza wa neno lake na Roho wake. Kama uwepo wa Kristo kwa uwezo wa neno lake na Roho wake. Kwa tunapoiangalia Ekaristi takatifu katika ishara ya wazi, sakramenti ya Ekaristi takatifu kama uwepo wa Kristo kwa uweza wa neno lake na Roho wake. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba tusome kwenye Injili sasa. Twende kwenye Injili, tuje kwa Wakorinto, alafu tutahitimisha na neno jingine. Andika Injili ya Yohana sura ya 6 kuanzia aya 51 pale. Tusomee mstari wa 51. Injili ya Yohana sura ya 6 aya 51, na msomaji mwingine aandike Wakorinto wa kwanza sura ya 11 aya 24 hadi 25. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 aya 24 hadi 25. Tuanze na Injili alafu tuje kwa Wakorinto. Karibu wasomaji.
Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni.
Ndio.
Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu.
Ndio. Ataishi milele. Ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Sasa unapokataa Yesu, unamkataa Kristo.
Unapokataa Yesu wa Ekaristi unakataa. Hili ni agizo. Labda turudi kwenye Wakorinto alafu tutarudi tena hapo mtumishi. Hebu nisomee hiyo Wakorinto kwanza.
Naye akisha kushukuru akaumega,
Akaumega mkate.
akasema, huu ndio mwili wangu.
Huu ndio mwili wangu. Alimega nini hapo Yesu?
Mkate.
Jamani, alimega kitu gani?
Mkate.
Mkate.
Sasa sisi Wakatoliki tukimega mkate watu wanasema tunaabudu sanamu. Na Yesu alipomega mkate akasemaje?
Huu ndio mwili wangu.
Eti alisemaje mkutano jamani?
Huu ndio mwili wangu.
Huu ndio mwili wangu.
Alisema huu ni mkate wangu.
Hapana.
Hapana.
Na ukumbuke hapo hata alikuwa hajafa. Anaumega yeye mwenyewe. Ni Wakatoliki peke yetu na Anglican High Church, labda na kanisa la Mashariki Orthodox, ndio tunaazimisha hilo tendo. Tunaendelea kumega mwili wa Bwana. Haleluya.
Amina.
Amina.
Wengine wanaishia kufanya kumbukizi kwamba tuweke tu mkate wowote ule unaopatikana dukani tukumbuke mara moja kwa mwaka au mara moja kwa mwezi. Yesu alisema huu ni mwili wangu. Alafu endelea.
Ulio kwa ajili yenu.
Kwa ajili ya nani jamani huo mwili?
Yetu.
Kwa ajili ya nani jamani?
Yetu.
Na utaletwa hapa dakika chache zijazo. Haleluya kwa Yesu Kristo.
Amina.
Amina.
Utaletwa hapa na wanaoamini wapokee kwa jina la Yesu.
Amina.
Wale watakaoamini wakutane na nguvu ya uzima.
Amina. Amina.
Kumbe ni kwa ajili yetu, sio kwa ajili yake. Ai, mimi nimependa hiyo. Kwa ajili yetu, hebu sema kwa ajili yangu.
Kwa ajili yangu.
Kwa ajili yangu.
Na wala sio kwa ajili ya jirani yako, ni kwa ajili ya nani jamani? Kwa ajili yangu.
Mimi
Alafu endelea mama.
Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Kwa ukumbusho wangu.
Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akasema,
Ndio. Kumbe hakuishia hapo, akafanyaje tena?
kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu.
Ndio. Katika damu yangu.
Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Ndio. Ndio. Kwa ukumbusho wangu. Wakatoliki tukiweka humo Yesu, maombi, sala ikafanyika, mageuzo, tunaamini ni damu ya Yesu. Watu wanasema mnakunywa pombe kanisani. Lakini Yesu mwenyewe amesemaje jamani?
ni damu yake
Hii ni damu yangu. Na kilichokuwa humo, kwa sababu alikuwa hajateswa, haikuwa damu, ilikuwa ni divai iko mule.
Amen.
Akasema iko mule. Na sisi Wakatoliki divai baada ya sala pamoja na mkate usiotiwa chachu, baada ya sala ya mageuzo, inaitwa consecration au consecratio. Baada ya mageuzo hayo, sio mwili tena, sio divai sio damu, sio divai tena na sio mkate tena, bali ni mwili na damu ya nani jamani?
ya Yesu.
Ya Yesu. Kuanzia wakati huo tunakumbuka, tunashukuru na tunakombolewa tena, kwa sababu uwepo wake unashuka katika maumbo ya mkate na divai, kazi ya mikono ya mwanadamu.
Amina.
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 Hilo sio chaguo la kanisa Katoliki, hilo sio chaguo la watu fulani, hilo ni chaguo la Kristo mwenyewe. Sisi kuendeleza tabia ya Kristo, kama mnatulaumu kwa ajili ya hiyo, potelea mbali, mtatulaumu pamoja na Kristo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Wengine kama hamtatuelewa, angalau Kristo mwenyewe anatuelewa.
Amina.
Amina.
Haleluya kwa Yesu Kristo.
Amina.
Mimi napenda Yesu wa Ekaristi.
Amina.
Wangapi wanapenda Yesu wa Ekaristi? Sema haleluya.
Haleluya.
Kwa hiyo ni muhimu sana kujua haya mambo, haya maadhimisho, kuliko kuendelea. Hebu rudi tena pale kwa Yohana 6:51. Rudi hapo.
51. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni.
Chakula chenye uzima kimeshuka toka mbinguni.
Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu.
Taishi milele. Ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Hasa wengine wanatupaga kitimoto ambacho masaa machache baadaye kinaweza kisitutie uzima. Anasema anayekula mwili huu anapata uzima wa nini jamani?
Wa milele.
Wa milele. Kuna padri mmoja mzungu akaambiwa, kuna padri mmoja asharudi kwao Italia, alikuwa pale parokia ya Kigamboni, akaambiwa, alikuwa Kigamboni au Segerea nafikiri, akaambiwa kuna Wakristo wake fulani wameacha Ukatoliki, wamehamia kwenye dhehebu jingine. Akastuka, Akasema, oh, unajua wazungu Kiswahili chake, anasema, oh, maskini ya Mungu watakosa sakramenti. Ya unajua kwa nini anamaanisha hivyo? Maana watakosa uzima wa milele. Sasa tulikuwa Mwanza kwa mwaka 2010 na nafikiri na 6 au 17, sikumbuki vizuri, lakini ni miaka kama miaka 8, miaka 6 7 iliyopita hivi. Mwanza pale parokia moja inaitwa Mabatini, wale wanaojua Mwanza. Sasa tukiwa pale, ilikuwa siku kama ya leo Alhamis. Tulikuwa na padri mmoja anaitwa Padri Madata, rafiki yangu. Tukasema leo tunapitisha, tukawa tumewaandaa watu siku mbili tatu nyuma kwamba Alhamis ni siku ya uponyaji kwa njia ya Yesu Ekaristi. Kwa wale wanaoamini wamwambie Yesu anataka wafanyie nini. Huyu wa kila siku tunayehubiriana hapa ni Yesu wa kwenye neno. Yesu huyo huyo wa kwenye neno ndo huyo huyo wa kwenye maumbo ya mkate na divai. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Na hata ukisoma kwenye katekisimu hii inasema kabisa heshima ile ile tunayotoa kwa Yesu Ekaristi ndio tunayotoa kwenye neno. Kazi inayofanywa na neno la Mungu ndio kazi hiyo hiyo inayofanywa na Yesu Ekaristi. Sasa ni Yesu huyo huyo katika sura tofauti. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Sasa tukaandaa watu pale. Kumbe kuna dada mmoja alikuwa na mgogoro na mume wake, dada wa Kiislamu. Kwa ameolewa na polisi mmoja. Amekuja amebana. Sasa nje ya viwanja vya parokia kulikuwa na jengo la ukumbi ambalo linatazamana na jukwaa. Kwa hiyo akawa anakuja ameegamia hivi. Sasa kwa sababu tulikuwa tumeshaandaa watu pale, tumepiga mikwala, leo na ijulikane kwamba Yesu ni Bwana. Kutoka pale akasema, kama huyu Yesu wa kwenye kioo amenibadilishia mume wangu, na mimi namfuata huko huko kwenye kioo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya kwa Yesu Kristo.
Amina.
Yule dada anapozungumza na ninyi leo hii ni mhudumu na ni Mkristo Mkatoliki Mkarismatiki.
Haleluya, haleluya.
Mume wake alibaki kwenye dini yake na akamruhusu mke wake, na walikuwa hawajabariki hata ndoa, wakabariki ndoa na maisha yanaendelea. Kama anaendelea na changamoto nyingine hizo zilikuja baadaye, lakini Yesu wa kwenye kioo alibadilisha maisha yake.
Amina.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Amina.
Wangapi leo wanataka Yesu wa kwenye kioo? Sema Bwana Yesu uliyeko kwenye kioo, leo naomba nguvu yako initembelee kwa namna tofauti, kwa namna tofauti.
Bwana Yesu uliyeko kwenye kioo, leo naomba nguvu yako initembelee kwa namna tofauti, kwa namna tofauti.
Fanya kitu kwenye kazi zangu, kwenye biashara zangu, fanya kitu kwenye maisha yangu.
Kwenye biashara,
Yesu mwana wa Mungu, najua unaweza, najua unaweza, najua unaweza.
Yesu mwana wa Mungu, najua unaweza, najua unaweza, najua unaweza, Usiniache.
Usiniache. Yesu mwana wa Mungu, usiniache.
Yesu mwana wa Mungu, usiniache.
Amina.
Amina.
Pigia Yesu makofi ya shangwe na vigelegele.